Tumefanya kazi kwa karibu na ofisi ya OCD hasa tunaposhughulika na kesi mbalimbali za wananchi na tumeshuhudia kumekuwa na changamoto nyingi, na mojawapo ya changamoto kwa kipindi chote kutoka 2016 nipo asili ni uchelewaji wa kesi hasa ambazo zinahitaji waendesha mashtaka, kwa sababu iliwabidi waende mkoani ili swali hilo lishughulikiwe na ofisi ya DPP ambayo ilikuwa mkoa wa Shinyanga, baadaye ilirudi Kahama. Sasa ile nenda rudi ilikuwa inasababisha ucheleweshaji sana wa upatikanaji wa haki kwa wananchi. Hilo ni moja, lakini pia inakuwa inaongeza gharama kwa sababu ofisi ya mashtaka mkoa kwa kipindi hicho ilikuwa na takwimu na zilionyesha kwamba zaidi ya nusu ya mashauri mengi yalikuwa yanatoka Kahama. Kwa hiyo tulishauriana nao tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha ofisi. Na DPP alipokuja Kahama, kwa kweli mimi nilimpa ushirikiano mkubwa. Tulijitahidi kumpa ushirikiano kuhakikisha kwamba anapata ofisi, na mwaka jana nadhani ilikuwa around mwezi wa 8 kama sikumbuki tarehe vizuri, lakini ilikuwa ni 2020 mwezi wa 8, basi tuliweza kupata ofisi na ofisi hii ikaanza. Kwa hiyo naweza kuelezea kwa kipindi hicho cha transition kutoka 2016 hadi 2020. Lakini pengine sasa tunaweza tukaona nini kimetokea kwa kipindi hiki kifupi kutoka 2020 hadi sasa hivi Januari 2021. Kwanza mimi hapa malalamiko yamepungua ya watu kulalamikia ofisi sana sana ya OCCID kwamba OCCID labda anachelewesha kesi zetu na ni. Kwa hiyo nimeona tayari kumeshuka malalamiko ya aina hiyo. Lakini pia tunapata ushuhuda kutoka kwa wananchi mbalimbali kwamba upatikanaji wa haki unaenda kwa spidi. Mashauri yao yanashughulikiwa kwa wakati na ndani ya muda mfupi. Na pengine hili labda ningeweza kudemonstrate na mimi mwenyewe. Sisi kama nilivyosema ni ofisi ambayo tunashughulika pia na malalamiko ya wananchi, na nakumbuka ilikuwa mwaka jana, ilikuwa around mwezi wa 10, walikuja wananchi kutoka Ushetu ambao ni wakulima wa tumbaku wakilalamika fedha zao hawajalipwa, na mdeni wao alipochukua tumbaku yao alienda kuiuza nje ya nchi, lakini hakuweza kuleta fedha za kulipa. Sasa tulishirikiana na ofisi ya DPP iliyopo hapa wilayani Kahama, kwanza kuwapa assurance wale wananchi kwamba swala lao tunalishughulikia, lakini pili, uwepo wake sasa DPP hapa umesaidia ofisi ya CCID kuweza kukamata dhamana ambazo ziliwekwa na mtu yule. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe tayari ile dhamana ambayo iliwekwa ambayo ilikuwa ni dhamana kwa ajili ya ile tumbaku iliyochukuliwa kutoka kwa wakulima ilishakamatwa, na tayari prosesi mbalimbali zinaendelea kwa ajili ya kulishughulikia kwa mujibu wa sheria jambo hilo. Na tuna uhakika sasa kwamba wakulima ambao ni zaidi ya 700 wanakwenda kulipwa fedha zao. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya muda mfupi tayari impact imeonekana. Na kingine tunaweza nikaona pia wenzetu wa gereza, nakumbuka toka ofisi hii ifunguliwe, nadhani kwa mara ya kwanza gereza langu la Kahama linakuwa na wafungwa chini ya 500. Zamani idadi ya wafungwa waliokuwepo gerezani ilikuwa akija nani mkuu wa gereza hapa atasema leo nimeamka na wafungwa 600, leo nimeamka na wafungwa 700, na lalamiko lake kubwa lilikuwa ni msongamano wa wafungwa gerezani. Lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe leo wafungwa waliopo ni chini ya 350 gerezani. Sasa kwa mara ya kwanza toka nije 2016 hadi leo unaweza ukaona idadi ya wafungwa inakuwa nusu, yani inakuwa pungufu nusu ya wale ambao tulizoea kuwa nao. Kwa hiyo naweza nikasema ndani ya muda mfupi ni achievement kubwa. Sasa unaweza ukajiuliza kutoka 2020 mwezi wa 8, sasa hivi ni Januari, impact hii inaonekana. Je, na ofisi hii itakapokaa say mwaka mmoja miaka miwili, naamini uwepo ofisi hii hapa utakuwa na matokeo chanya sana kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini pia inapunguza matumizi ya rasilimali kwa ajili ya kudai haki, kwa sababu watu ilibidi labda wasafiri waende umbali mrefu Kwa ajili ya kudai haki zao, kwa sababu ofisi ya DPP haikuwa karibu nao. Uwepo wa ofisi hii mahali hapa umeipa nguvu ofisi ya OCD. Na bahati nzuri nikisema OCD mimi hapa namaanisha ma OCD watatu, OCD wa Msalala, OCD wa Ushetu na OCD wa hapa Kahama. Kwa hiyo sasa imerahisisha utendaji wao kazi, na pengine ndio maana shughuli nyingi zinakwenda kwa wakati, na kama kuna swala labda ambalo linahitaji haki au lifikishwe mahakamani linakwenda kwa wakati na kwa spidi. Kwa hiyo inasaidia kwa kweli kuokoa rasilimali mbalimbali, kwa sababu hata wahalifu kuwatunza tu kwa OCD na kwenyewe kuna gharama kubwa. Lakini kama wanaweza kapita kwa OCD wakashughulikiwa shauri lao likapita likafikia mwisho, kama huyo mtu labda alikuwa ni wa kuhukumiwa basi anahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kunasaidia pia kupunguza matumizi makubwa ya rasilimali ambayo tumekuwa tukiwa nayo. Kwanza nianze kwa wananchi. Wananchi na washauri waitumie vizuri ofisi hii, kwa sababu ofisi hii ni yao. Pale ambapo wanaona kwamba wanahitaji msaada wa ofisi ya DPP, ofisi hii imesogezwa karibu nao. Kwa hiyo ni vyema wakajua kabisa, wakatambua wote, na niwahamasishe wote waweze kuitumia ofisi hii. Na naposema wananchi, sio wilaya ya Kahama peke yake, hata hizi wilaya jirani, kwa sababu ofisi hii inahudumia pia wilaya ya Mbogwe na wenzetu toka Masumbwe, amini toka wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo niwaombe hizi wilaya jirani ambazo zinapakana na sisi Kahama, basi waweze kuitumia ofisi hii kwa sababu ni msaada mkubwa. Lakini lingine tu niseme ni, kwanza nimshukuru sana kwa mara nyingine DPP kwa kuleta ofisi hii mahali hapa, na mimi tu niwape assurance wa uhakika kabisa kwamba sisi tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha uwepo wao hapa na utendaji wao wa kazi basi unakuwa rahisi kuweza kutimiza majukumu yao. Mwisho wa siku tunayemtumikia ni mwananchi. Tunachotaka mwananchi aweze kupata haki, lakini pia tuhakikishe kwamba hiyo haki inapopatikana basi patikane kwa wakati. Na tuwaombe pia wananchi uwepo wa ofisi hii mahali hapa isiwe sasa rumu kwamba waongeze vitendo vya uhalifu. Ni vizuri wakafata sheria na taratibu.